السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله المتصف بصفات الكمال، المنعوت بنعوت الجلال، الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل، الذي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس، وهو فوق إدراك الناس. الله قل وذر الوجود وما حوى، إن كنت مشتاقا بلوغ كمال، والكل دون الله لو حققته عدم على التفصيل والإجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر المسلمين، kabla ya kitu chochote chingine, kwanza kabisa turegesheni shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kila siku unayoiona, basi utambue kuna wenzako ambao hawakuiona siku hiyo, na wewe kuiona si kwa sababu ya uhodari, na wao kutoiona si kuwa uhodari ulionao wewe wao hawana, lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameyaweka kwako, ndiyo maana wewe ukawa umeiona, lakini wao hawakuiona. Kwa ajili hiyo tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hayo na kwa mengineo yote ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea katika maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituhusia sisi kuwa tukithirishe kumswalia, hasa katika usiku wa jana ambao tumeulala, pamoja na hunu mchana wote wa leo hii siku, tukithirishe zaidi kumswalia kuliko tunavyomswalia katika siku na nyakati zingine. Sambamba na hayo, tuhusiane kumcha Mwenyezi Mungu katika kile kiwango chetu cha kumuogopa Mwenyezi Mungu, tuhusiane kukiongeza, kwa sababu watakaofaulu hapa mpaka kesho siku ya Kiyama ni wale waliokuwa wakimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashara almuslimin, mazungumzo yetu ya leo tuyaanze moja kwa moja katika suratu Yusuf, mwanzo mwanzo wa sura, aya ya 4 na ya 5, kisha tukimbie moja kwa moja mpaka mwisho mwisho wa sura, aya ya 100.
Katika suratu Yusuf aya ya 4 na ya 5 ambazo ndizo zilizoanzisha kile kisa cha Nabii Allah Yusuf, Mwenyezi Mungu ametuambia maneno haya katika aya ya 4. Idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Qur'ani inatuambia kwamba kuna siku moja Nabii Yusuf alayhi salam alimwambia babake, yaani Nabii Yaqub, alimwambia ya abati, e babangu, inni raaitu ahada ashara kaukaba, mimi nimeota kwamba kuna nyota 11, washamsa, nimeliota na jua pia, walqamara, nimeuota na mwezi pia, ukichanganyia na zile nyota 11, raaituhum li sajidin, nimewaona hao wakinisujudia mimi. Hii ni ndoto ameiota ya kwamba kuna nyota 11 changanya na jua na mwezi, zote za msujudia yeye Yusuf alayhi salam. Nabii Yaqub akawa ameifahamu ile ndoto kwamba maana yake ni kubwa, maana yake ni uongozi, maana yake ni ufalme, maana yake ni cheo. Akamwambia mtoto wake katika aya 5, qal ya bunayya, e mwanangu, ndoto ulioota ni ya kweli, lakini la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, usielezee hii ndoto ndugu zako akaisikia. Usikae ukasema hawa ni ndugu zangu, hakuna tatizo nikiwaeleza. Wasijue ndugu zako. Kwa nini wasijue? Anamwambia fayakidu laka kaida, wasije wakakufanyia vitimbi, wasije wakakufanyia waadui, wasije wakakuchimba, ndugu zako wasijue. Na haya ya ndugu zako kukufanyia vitimbi, ndugu zako kukuchimba, yatakuwa chanzo chake ni sheitani. Wakati ule ndugu zako wanakufanyia vitimbi, kukuchimba na waadui, kwa kuwa umewaeleza ndoto, asli aliyewapelekea wafanye hivyo ni sheitani. Ndio mwisho wa maneno katika hii aya, akamwambia inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, kwa sababu shaitan kwa mwanadamu ni adui wa wazi kabisa. Kwa ajili hiyo usikae ukawaelezea hii ndoto kisha shaitani awaingie, warudi wakufanyie waadui ule waliopewa na shaitani, warudi wakufanyie vitimbi vile walivyojazwa na shaitani, ndugu zako wasijue. Hapa mwanzo wa hichi kisa tukomee na hapa hapa, tukimbie kabisa mpaka mwisho wa hichi kisa katika aya ya 100. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia maneno haya, warafaa abawaihi ala al-arsh. Baada ya yote yaliyojiri, Yusuf ndugu zake wakaijua ndoto, wakamfanyia walomfanyia. Yusuf akauzwa Misri mtumwa, akapata uongozi huko baada ya kwamba ametoka jela. Ikawa yaliyokuwa babake na mamake na ndugu zake hawa hapa mbele yake sasa, na yeye ni kiongozi. Aya inasema warafaa abawaihi ala al-arshi, Yusuf akawaketisha wazazi wake katika kile kiti chake cha uongozi, katika kile kiti cha enzi, akamchukua babake na mamake akawaketisha katika ile sehemu yake. Baada ya kuwaketisha, aya inaendelea, wakharru lahu sujada, wale wazazi pamoja na ndugu zake Yusuf wote Walijishtukia bila ya kuweza kujizuia, wamepomoka kumsujudia Nabii Yusuf alayhi salam, kama ndoto ilivyosema. Na ndugu walikuwa 11, na jua ni baba na mwezi ni mama, wote wakapomoka kumsujudia Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Nabii Yusuf alipoyaona haya yametokea, na aliyaota zamani akiwa mtoto mdogo. Aya inaendelea kusema, Yusuf alisema hivi, waqal ya abati, e babangu, hadha ta'wilu ru'yaya min qabl, haya yaliyotokea hapa ndiyo tafsiri ya ile ndoto yangu niliyoiota hapo zamani. Ile ndoto niliyoiota kwamba nyota 11 na jua na mwezi zote zimenisujudia, ndio hii hapa leo yatokea ile ndoto. Anasema qad ja'alaha rabbi haqqan, Mola wangu ile ndoto ameitimiza, ameifanya iwe ni ya kweli, leo hii hapa naiona. Anaendelea kusema Yusuf, waqad ahsana bi, na Mwenyezi Mungu amenitendea wema, idh akhrajani min as-sijn, kwa sababu Mwenyezi Mungu alinitoa jela, mimi nilitiwa jela, amenitendea wema, amenitoa, amenitendea wema, ndoto hii hapa naiona. Kisha akasema maneno haya, na haya maneno ndipo ambapo twapataka katika khutba yetu. Akasema wajaa bikum min albadw, na Mwenyezi Mungu akawaleta nyinyi kutoka huko shamba, amewaleta hapa Misri ambapo hapa ni mjini. Min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, baada ya kwamba shaitan alitia chuki na ugomvi na uadui na uhasama baina yangu na ndugu zangu. Hayo yote yaliyotokea huko nyuma, ndugu zangu wakanitendea ubaya walionitendea. Wewe baba ulinambia ile siku, ulinambia hii ndoto ndugu zako wasijue, wanaweza wakakufanyia vitimbi, na vitimbi hivyo vikawa vimetokana na shaitani. Leo ndoto imetimia. Leo namshukuru Mwenyezi Mungu, hata jela nimetoka. Leo hii Mwenyezi Mungu amewaleta mpaka hapa wazazi wangu na ndugu zangu, amewatoa shamba, amewaleta hapa. Haya yote mpaka hapa yalipofika, shaitani tayari alikuwa ashafanya lile jambo uliolowahi kunambia, min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, shaitan alikuwa ashatia uhasama na uadui baina yangu mimi na ndugu zangu. Inna rabbi latifun lima yasha innahu huwa al-alimul hakim. Ndugu zangu Waislamu, katika haya tuliyotanguliza ya suratu Yusuf mwanzo na mwisho, lengo letu lilikuwa twapataka hapa min ba'di an nazagha shaitan, baada ya kutia uadui shaitan. Hichi kilima cha nazagh ni kilima ambacho tafsiri yake ni pana: uadui, uhasama, chuki, uchonganishi, fitna. Zote hizi ni maneno ambayo shaitan anayafanya, na ndiyo maana leo tukataka tuje tuizungumze moja kati ya kazi za shaitan anazozifanya ambazo zaingia katika hiyo min ba'di an nazagha shaitan, baada ya shaitan kutia chuki. Ni kazi gani hiyo? Si nyingine ila ni kazi inayoitwa at-tahrishu baina almuslimin, kutia ugomvi, kutia uadui baina ya Waislamu. Watoto wa Nabii Yaqub waliomfanyia uadui Yusuf walikuwa muwahidun, wote walikuwa wamemwamini baba yao ni mtume wa Mungu, walikuwa Waislamu. Ilikuwaje Waislamu hawa 11 Wamfanyie uadui ndugu yao mdogo ambaye ni Muislamu kama wao? Ilikuwaje watoto wa nabii wamfanyie uadui ndugu yao ambaye ni mtoto wa nabii kama wao? Ile damu yao inaowatembea ndiyo damu yake inayomtembea, wote ni damu ya baba mmoja. Ilikuwaje hawa wapate ujasiri wa kumfanyia uadui ndugu yao? Hapa ndio twajua kwamba ile atahrish, ule uchonganishi, ile fitna ililetwa na sheitan akaijaza katika wale ndugu, mwisho wake wakawa waona sisi ni sawa tukimdhulumu na kumpiga na kumtesa na kumtupa ndugu yetu, hata ikibidi kumuua ni sawa. Imetokana na ile tahrishi iliyoletwa na sheitani akaitia kwao. Katika kazi za sheitani anazozifanya ni kazi inayoitwa at-tahrish, kugombanisha. Aje hapa akutie wewe maneno, aende pale amtie yule maneno. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni nyinyi muweze kugombana, msipate kuelewana. Na haya yamebainishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hii ni kazi ya shaitani, kazi ya Iblis, kama ilivyo katika hadithi sahihi ya al-Imamu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna iblisa yadau arshahu ala alma. Iblis ana kiti chake kama vile kila kiongozi ana chake, huwa yuakiweka juu ya maji, anaweka kile kiti chake. Thumma yab'athu saraya, baada ya kukiweka kiti juu ya maji kwamba mimi ndiyo kiongozi wenu, anatuma vikundi vyake, yani mashaitani wake, wafuasi wake. Haya, sasa twendeni tukafanye kazi, huyu ende huku, huyu wanagawanyika, kila mmoja anaijua kazi yake ya kwenda kuifanya, baadaye ataleta majibu. Hadithi ya Mtume inasema faadnahum minhu manzila a'dhamuhum fitna, yule ambaye Iblis atamweka karibu yake, amwambie wewe ndo wewe, wewe ndo mtu wangu, wewe ndio ninayekuthamini, wewe ndo unayefanya kazi. Yule ambaye atapata cheo hicho ni yule mwenye fitna nyingi zaidi. Kila ikiwa mtu fitna zake nyingi, ndiyo Ibilisi anavyomweka karibu. Kila ikiwa sheitani kazi yake ya ufitini ni kubwa, Ibilisi yamweka karibu. Hadithi inasema yajiu ahaduhum, atakuja mmoja katika wale mashaitani, fayaqul, anamwambia Ibilisi, amemletea sasa kazi aliyoifanya, anasema fa'altu kadha wa kadha, mimi nimeenda sehemu fulani nikafanya jambo kadha na kadha. Iblisi anamsikiza, anamwambia hujafanya lolote, anamuondoa. Mwingine anakuja anasema mimi fulani nilimshika, la ziltu bihi hatta shariba alkhamr, nilimshika nikamshika nikamtia mawazo mpaka tembo alilinwa. Anamwambia hujafanya kitu, akili ikirudi sawa atakwenda atatubu. Kila mmoja akieleza anaondoshwa, kazi yake ndogo, mpaka atakuja mmoja atasema ma taraktuhu, mimi bwana fulani sikumwacha, hatta farraqtu bainahu wa baina ahlihi, wa baina ahlihi. Ama katika riwaya la ziltu bihi hatta farraqtu bainahu wa baina zawjihi, mimi yule mtu sikumwacha mpaka talaka akaitoa, wakaachana na mkewe. Oh, hii ni fitna kubwa hii, uchonganishi huu mkubwa mno. Yani wewe umeweza mpaka talaka ikatoka, mimi nimeweza. Huyo ndio yamchukua yamweka karibu. Hadithi ya Mtume inasema fayudnihi minhu, anamweka karibu yake, wayaqul, kisha huko akisema naam anta, ndio wewe, yani wewe ndio mnaitaka kazi yako hii, mimi ndio napenda. Anamweka karibu, anafurahia na anaona ni kitu kikubwa Ile fitna na uchonganishi na ugombanishaji aliyokwenda akaufanya kwa mume na mke, mpaka mume na mke wakafanya nini? Wakaachana. Hili kwa Iblisi ni jambo kubwa sana, kwamba umeweza kwenda ukagombanisha talaka ikatoka hapo. Wewe wajua watu wakiachana yanaojiri yapi? Wayajua, wala usitamani kuyajua, kwa sababu kila mmoja ni kama hupitiwa na mawazo ya kwamba sasa nimekuwa huru, sasa sina wa kunifuatilia, sina wa kuniuliza, naweza kwenda nitakapo, nikalala muda nitakao, nikatoka na nikarudi wakati ninaotaka, na nikaketi ninapotaka, nikazungumza na ninayemtaka, na nikafanya ninachokitaka. Yaani yule mke mawazo hayo yanamwingia, na mume naye mawazo hayo yanamwingia. Basi usiulize tena. Mke ambaye alikuwa ashazoea mume, itambidi atafute mume hata kama hajamuoa. Mume ambaye alikuwa ashazoea mke naye pia, hapo ndipo panapomfurahisha sheitani. Sasa mke anayeka matumaini atanioa huyu nilioshikana naye, akitahamaki ameziniwa, hakuna jambo linaloitwa kuolewa. Anakuja wa pili, atanioa huyu, yule alikuwa yanidanganya, wa pili huyo. Anakuja watatu, akitahamaki ni kama mtu anayejiuza tu, lakini yeye haja kwenda barabarani, yuko nyumbani tu. Mwanamume naye vile vile, hebu ngoja nishikane na yule, labda yule ana tofauti na mke wangu, bado hajafika, anatafuta mwingine. Hata huyu kumbe bado tabia yake hapa ni mbaya, anatafuta mwingine. Akitahamaki amekuwa katika wale dhawaqun, wenye kuonja onja, hakuna hata mmoja aliyemuoa, 10 amewamaliza. Shetani hufurahika hapa, huona raha hapa, akamchukua yule aliyesababisha talaka, akamweka karibu, akamwambia naam anta, wewe ndiye, wewe ndiye, kwa sababu la jambo alilolifanya la ugomvi ni kazi yake yeye sheitani. At-tahrish, kugombanisha watu, kugombanisha Waislamu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mafunzo yake mazuri kutubainishia kwamba hii kazi ya sheitani, Mtume alituambia maneno haya katika hadithi nyingine sahihi ya al-Imamu Muslim. Mtume alisema, inna iblisa qad aisa an ya'budahu al-musallun, katika riwaya an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-Arab. Iblis ameshakata tamaa, hana tamaa, amekata tamaa kwamba kule Makka yeye ataabudiwa tena, ama jaziratul Arab yote yeye atapata kuabudiwa. Tamaa hiyo amekata. Hawa watu hawawezi tena kuniabudu mimi shetani, wanaoswali hawawezi tena kuniabudu mimi shetani. Shetani amekata tamaa kabisa, hawezi kuabudiwa na Muislamu. Waliobakia bakia hao ndo watakaoabudu, Muislamu hawezi. Nini kilichobakia basi? Ndio awakose hao. Yaani kwa kuwa hawawezi kuniabudu tena, ndio hivyo niwaache ende janna. Mtume asema walakin, lakini kuna kitu kidogo ameridhika, hata kama amemwabudu ameridhika hicho, ikiwa bado mnacho, msiniabudu, hichi kikiwepo mimi kinanitosha. Tunasema walakin fi tahrishi bainahum, ameridhika shaitan Iblis, hata kama hamuniabudu, lakini niwe nao nafasi ya kutia ugomvi kwenu mkosane, kwa sababu najua hapo ndo pango. Hamuniabudu mimi, lakini mnagombana, mnakosana, hamuelewani, na watia fitna, huyu amuona ule mbaya, baba na mtoto hawaelewani, mume na mkewe hawaelewani. Hiyo mimi inanitosha, msiniabudu, mtawapatia hapo. Tunatuambia amekata tamaa ya kuabudiwa, lakini ameridhika kwa kazi ya kutia ugomvi kwetu, tuwe tunakosana, kwa sababu hiyo ni kazi yake. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tumefahamu haya kwamba hii ni kazi ya Iblis, basi cha kustaajabisha ni pale utakapomwona mwanadamu Ameikumbatia kazi hii, ameishika kazi hii, haoni raha yeye mpaka aone ile ndoa imevunjika, kama ambavyo yule shetani haoni raha mpaka awakosanishe, yeye pia haoni raha mpaka bwana fulani na mkewe waachane. Haoni raha mpaka baba na mwanaye wakosane. Analeta maneno haya, analeta fitna hini, analeta ubaya hunu, mpaka wakosane, ndo raha yake. Haoni raha mpaka majirani wakose maelewano. Yani yeye hapati usingizi, kila wakati anafikiria sasa mfanye nini, hii imefeli, gani nyingine, hii haikwenda, ipi nyingine, mpaka aone amefaulu ndio roho yake itulie. Hichi ndicho cha kusikitisha zaidi. Kazi ya Iblis, wewe ukamwone mtu ameichukua yeye, ameivaa yeye, yuaitekeleza yeye. Na haya yana mifano kuanzia huko nyuma, kwamba wako watu waliivaa hiyo kazi wakawa wanataka iwe yao. Grupu ya kwanza walioivaa ni Mayahudi. Mayahudi wamechukua jambo la atahrish, jambo la kuchonganisha, wakalivaa wakalifanya ni lao, na mifano iko mingi, lakini hatutaweza kuipiga yote leo. Tutachukua mfano mmoja miwili, lakini ziko hutuba fulani ambazo mbele zaja tutabainisha zaidi katika maudhui zingine, sampuli miongoni mwa sampuli za hii kazi, namna walivyokuwa nayo wakati wa Mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyo katika Suratul Maida aya ya 64, Mwenyezi Mungu ametuambia maneno haya: kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah. Kullama awqadu naran lilharb atfa'aha Allah, kila wanapowasha moto wa vita, kila, sikizeni neno kullama. Kullama ni katika alfadh ambazo zinajulisha takrar. Kullama dakhalta ad-dar fasallim ala ahli ad-dar, kila ukiingia katika nyumba salimia. Ina maana aliyekwambia hivyo ataka kila ukiingia wewe jambo hilo liendelee. Hakukwambia idha dakhalta ad-dara fasallim, ukiingia salimia. Waweza salimia leo alafu ukitoka basi ukasema tayari aliniambia nikiingia nsalimie, na tayari nilipoingia nilifanya nini? Nilisalimia. Lakini akwambia kullama, kila ukiingia, ina maana hata ukitoka dakika 5 ukiingia tena fanya nini? Salimia. Ndio neno Mwenyezi Mungu alolitumia kullama, kila wakiwasha moto wa vita, bimaana ni tabia yao, kila mara hawakomi, hawachoki, hawapumziki. Kazi yao ni kugombanisha watu kutokee vita, kazi yao ni kugombanisha watu kutokee kutoelewana. Hiyo ndiyo kazi yao. Huyu ni Mwenyezi Mungu anayetuambia kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah. Lakini haitoshi hapo, wayasauna fil ardi fasada, pia kazi yao ni kuleta ufisadi katika ardhi hii. Wallahu la yuhibbul mufsidin. Watu wa kwanza walioivaa Mayahudi, kazi yao ni kuwasha moto wa vita, na hivyo ndivyo inavyozungumza historia. Nenda kaisome historia, utayaona haya tunayoyasema. Kazi yao ni kuwasha moto wa vita kila mara. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayawezi kuanguka mpaka huu wakati wetu, ndiyo kazi yao. Mpaka kiyama kitasimama, ndiyo kazi yao. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia kullama awqadu naran lilharbi atfaaha Allah, kila wakiwasha moto Mwenyezi Mungu ameuzima, na inshallah Mwenyezi Mungu atazidi kuzima mioto yao. Grupu ya pili ambayo hii tabia wameivaa wakaifanya ni yao ni munafiqun, wanafiq. Na haya pia utayapata katika Qur'an. Hii kazi ya Iblis wewe yakuhusu nini? Wanafiki wameichukua kazi hii wakaivaa katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha Yaquluna la in raja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Nenda kasome miongoni mwa sababu za kuteremka aya hizi. Aya hizi zilishuka zikimzungumzia Abdullah ibn Ubay ibn Salul, rasul munafiqin, kiongozi wa wanafiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja wamekwenda katika vita, kama ilivyo katika hadithi ya al-Imam at-Tirmidhi, kulikuwa na vita hasala fi ghazwatin min ghazawati nabii sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na vita katika jumla ya vita mtume alivyohudhuria. Hivi vita inasemekana ilikuwa ni vita vya Bani al-Mustaliq. Wakati mtume yuko sehemu kando kidogo, kumbe huku kando kuna mambo yanajiri. Mtume alisikia tu sauti. Mambo gani yaliokuwa yakijiri? Kuna bwana mmoja katika Muhajirin alikwenda akampiga kofi bwana mmoja katika Maansar, Al-Kasa, kumpiga kikofi namna hii. Lile kofi alilompiga na ule bwana katika Muhajirina alikuwa ni katika watu wa mzaha mzaha, kuna watu wenyewe utani utani. Akenda akamgusa yule, yule hakupenda mwenyewe utani huo, haikuwa rahisi. Wakainukiana, kila mmoja ataka kupambana na mwenzake, na nikana kwamba Muhajirin waliotoka Makka kuja Madina ni kana kwamba walikuwa wako baadhi ya watu waona hawa wageni. Kuna watu wana tabia wao wakizaliwa mahali, alafu wewe ukienda kuishi hapo mahali hata ukamaliza muda gani, katika tabia zao bado huwa wana kitu wanajiambia nini, yeye mwenyewe wakuja, yeye mwenyewe ni mgeni. Kuna watu wana tabia hiyo. Sasa ni kama katika maanswar wale wa Madina, kuna wengine waliokuwa wakiona hawa muhajirina wakuja hawa, ambao miongoni mwao ni hawa wanafiki kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul na kundi lao. Walipoinukiana wale watu wataka kupambana, yule mmoja katika muhajirin akaita watu wake akasema, ya lal muhajirin, muhajirina wenzangu, njooni munisaidie. Yule katika Ansar akaita na yeye akasema, ya lal ansar, maansar wenzangu njooni. Ambapo kufikia hapa ugomvi wa watu wawili sasa watakauenee uende katika makabila mazima, muhajirin wote wapambane na maansar wote. Hizi sauti ndizo ambazo mtume alizisikia, yule aliyosema ya lal muhajirin na yule aliyosema ya lal ansar. Hizi sauti mtume alizisikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, kuna nini huko? Akaambiwa, rajulun min almuhajirin kasaa rajulan min alansar, kuna mtu katika muhajirin amempiga kikofi mtu katika maansar, yule katika maansar hakukubali, amefikia hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, da'uha fa innaha muntina, acheni mambo na ukabila, mambo na mtu kuita watu wake. Ukabila ni uvundo, penye ukabila hunuka, penye ukabila hutoa harufu mbaya, penye ukabila huharibika. Lazima watu wajitambue kwa undugu wa Uislamu, sio kwa undugu wa ukabila. Acheni ukabila, ukabila ni uvundo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakemea. Na katika kukemea huku alianza kwa neno ma balu da'wa aljahiliya, mbona mwaita miito ya kijahilia? Mambo ya ukabila, mambo ya ujahilia hayo. Hayo mambo ni ya zamani kabla mimi kupewa utume. Mimi nilipopewa utume yote tuliazika katika kaburi la sahau. Huo ni ujahilia. Mtume ndo akamwambia wacheni hayo mambo, ni uvundo. Haya mambo mtume akayazima, akayamaliza. Ugomvi hakuna tena. Aliyewaita muhajirina kwisha hiyo story, na aliyewaita maansari wenzake kwisha hiyo story. Lakini kumbe Abdullah ibn Ubayy kwake story haijesha, habari kamfikia kwamba wajua aliotokea leo wewe, kuna muhajirina mmoja aliita muhajirina wenzake waje.
Na muansari akatuita na sisi, na yeye huyu ni katika maansar, ni katika watu wa Madina. Mambo Mtume ashazima, yeye akarudi akasema awakatfalua hawa muhajirina, hawa watu wakuja wamefikia kufanya hivi, yani wako tayari kupambana na sisi tuliowakaribisha, wako tayari kupambana na sisi wenye mji. Hawa wamefikia ujeuri huo. Wallahi naapa, la irja'na ila almadina la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal. Wallahi tukirudi mjini tutawaonyesha sisi na wao wenye mji nkina nani. Wenye nguvu kwenye mji watawatoa wanyonge kwenye mji. Akikusudia yeye ni mwenye nguvu, mnyonge ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume pia ni katika Muhajirin. Mtume Madina pia ni mtu wa kuja, ni mzaliwa wa Makka, si mtu wa Madina. Wallahi tukirejea tutawaonyesha, tutawatoa maneno haya yuwayasema na wale walioko hapo, lengo lake nini? Amshe tena zile hisia ambazo Mtume ilikuwa ashafanya nini, shazizima. Mtume ashamaliza, ashaweka sawa. Yeye akisema tukirudi tutaonyeshana, maana yake nini? Na yuko mmoja katika watu hapo naye pia akarejelea maneno akasema, tukirudi tutaonyesha hawa. Maana yake waanza kutia ule uadui, waanza kuamsha zile fikra, waanza kutia ule ugomvi. Watu wakirudi huko watahamaki wamepambana, watahamaki wamepigana, damu zimemwagika. Kisa na sababu ni maneno ya uchochanishi, ugomvi ulioyatoa ukayasema. Saidna Umar habari alipozisikia alitaka ruhusa kwa Mtume, ya Rasulullah, niruhusu nikamwangushe kichwa, hiyo story ishe, huyo atakuleta tabu, niruhusu. Mtume akamwambia la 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 la, usifanye hivyo, sitaki watu waseme, watu ambao hawamjui tabia zake yeye waone tumemwonea, wakae kando wakisema Muhammad yuwaua wafuasi wake, Muhammad yuwaua waumini wake. Achana naye. Angalia huu mfano, kisha ndiyo utaelewa namna gani munafiqun wamekwenda wakaichukua hii sifa wakaifanya yao kugombanisha watu. Lakini pia waache munafiqun waovu waliowapinga mitumi wa kila zama, hii ni tabia yao. Wale waovu waliowapinga manabii katika kila zama, hii ni tabia yao, kutia ugomvi baina ya Waislamu wasielewane wao kwa wao. Kwani zile aya zinazosema daraba Allahu wa makaru makran kubbara wa qalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra, kwani zilikuwa zazungumzia nini kama si tahrish? Walikuwa wakiwatia watu wao chuki, wawende wakampige Nabii Allah Nuhu, wakiambia watu la tadharunna alihatakum, msikubali kuiacha miungu yenu bana, msikubali. Mtu akija pambane naye. Wala tadharunna waddan wala suaa, mpaka mwisho. Mtu akija pambani naye, msikubali. Mtu atakujaje abadilishie dini aseme si miungu? Ndio hili Nabii Allah Nuh akija akianza kuambia watu, jamanini, achani nao hii miungu hii, achani nao masanamu, hii si miungu, tumwabuduni Mungu mmoja. Warudi wampige, kwa sababu tuliambiwa hii miungu tusiache. Atahrish, wao hawakuamini ule mtume, na hatutaki na watu pia wamwamini huyo nani? Huyo mtume. Atahrishi ni sifa ya gurupu zote ambazo ziliwapinga mitume wa Mwenyezi Mungu. Wewe ukimwona mtu anao tabia hii, basi tambua tu ni katika watu ambao wanawapinga manabii, ni katika wanafiki, ni katika watu wenye tabia za Kiyahudi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, ala unabbiukum mal idha, maonaje niwaeleze idha ni nini? Kuna kitu chaitwa al-idha, niwaeleze idha ni nini? Tueleze ya Rasulullah. Mtume akamwambia naqlu alhadithi min ba'd an-nasi ila ba'd, ni mtu kuchukua maneno ya watu akayapeleka kwa watu wengine, liyufsidu bainahum, yuwafanya hivyo lengo lake ni kugombanisha baina wale watu. Wewe umesikia aliyosema ule, usimuone vile akiambia lako acheka cheka, hakupendi yule, maneno alionambia hata kukwambia siwezi bana, mtakosana tu, ili kusudi umrai, anieleze mimi sina neno, wewe niambie tu.
Haina haja, haina haja. Wajua sasa kwamba mimi ni mgombanishi. Hapana, usifanye hivyo, nieleze. Ili kusudi sasa kutengeneze tengeneze, akwambia yale maneno, kisha uadui uanze baina yako na ule mtu. Mtume asema hiyo ndiyo al-idha. Mtu achukua maneno huku apeleka huku, lengo ni kukosanisha watu. Kwani mke wa Nabii Allah Lut na Nabii Allah Nuh wamekuwa makafiri kwa sababu gani? Daraba Allahu mathalan, ni hizo tu. Mke wa Nabii Allah Lut alikuwa akiwasaidia wale watu wake katika kufanya machafu yaendelee. Kukija wageni nyumbani kwa mumewe, nyumbani kwake, wageni wa kiume wakija, yawashawasha moshi, watu nje waone moshi wawaka, wajue huko kumekuja wanaume, ili ndio wakawashike wawafanyishe machafu. Kama huo si kuleta uadui, ni nini? Yule mwingine mke wa Nabii Allah Nuhu alikuwa akishirikiana na watu wake kumuita mumewe mwendazimu. Ukishakuwa muita mume wako mwendazimu, kilichobakia watu wamfanye nini kama si uchochanishi huo? Haya yote ndio yalofanya Mwenyezi Mungu akasema daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru, hawa wamekufuru kwa sababu ya tabia mbaya walizokuwa nazo za kugombanisha watu na kuleta uadui baina ya watu. Ndugu zangu Waislamu, mambo haya leo mpaka hivi sasa bado kuna watu wameyavaa, wanafurahi kugombanisha watu, wanafurahi kugombanisha nyumba, wanafurahi kuachanisha na kuvunja ndoa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyo katika hadithi ametuambia, laisa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha, si katika gurupu yangu mtu anayekwenda kutia maneno mke aachwe na mumewe, si katika grupu yangu kabisa kabisa. Huyu ni mkeo yule, kisha mtu ikawa yotia maneno hapo ili waachane. Tumesema huyo si katika grupu yangu kabisa, kwa sababu hizi kazi ni kazi za shetani. Maashara almuslimin, wakati umeshakimbia, tumalize na neno la mwisho. Kama haya nini la kufanya? Hawa watu tukabiliane nao namna gani? Njia nzuri ni ule mfano wa Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz. Siku moja alikuja bwana kwa Al-Khalifatu Rashid Umar ibn Abdul Aziz kuja kumletea maneno kumhusu mtu. Akamwambia kuna bwana fulani amefanya jambo kadha kadha, amesema maneno ambayo yatamfanya huyu awe na kitu na yule. Akamsikiza, baada ya kumaliza akamwambia, mimi hapa nitakupa hiari tatu. Ya kwanza, hayo maneno yako yafuatilie, yachunguze, nimuite huyo mtu mmuulize. Ikiwa wewe ulioyasema ni ukweli, basi itakuwa mimi sikukosea kufanya hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Akija mtu humuelewi akakuletea habari, tafuta ushahidi, usishike tu. Kwa hiyo kama wewe ni mkweli, si nishatafuta ushahidi, si nishahakikisha, itakuwa sina kosa lolote. Lakini ukiwa ni mrongo, basi utakuwa wewe umeingia katika maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema wala tuti' kulla halafin mahin hammazin mashain binamim, wale ambao kazi yao ni kutembea kwa uchonganishi. Itakuwa pia sijakosea, nimekugundua kazi yako ni kutembea ukichonganisha. Kama haya mawili huyataki, basi nikusamehe uende zako. Kwa hiyo ima nifuatilie nigundue wewe ni mkweli ama ni mrongo, ama nikusamehe sai sai. Wale bwana akamwambia, mimi naona hilo la tatu ndio litakuwa zuri, mimi naona tu unisamehe, haina haja ufuatilie ugundue ni ukweli, wewe samehe tu, ambapo hiyo tayari imemaanisha kwamba yeye alikuwa nani? Ni mrongo. Hiyo ndio iliyobakia ili alaka ziendelee kubakia, undugu uendelee kubakia na umoja uendelee kubakia. Tusimpatie adui shaitani kiumbe kutia ugomvi baina yetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.